Hello, habari za mida, tunaendelea na somo letu la Kichina, somo la nne ambapo tutaongea kuhusiana na salamu. Tuanze na salamu ambayo inatumika muda wowote, haijalishi ni saa ngapi. Na hii salamu ni ni hao. Ni hao. Hii salamu kwa Kiswahili inamaanisha habari yako, lakini tukitafsiri neno kwa neno ni inamaanisha wewe, hao salama. Ni hao, wewe salama, lakini tunatumia kumaanisha habari yako. Na ikiwa mtu unamheshimu, basi utasema ning hao, ning hao. Na kwa mida ya asubuhi tunatumia salamu zao sheng hao. Zao sheng inamaanisha asubuhi, hao njema. Zao sheng hao ni zao, ni zao. Na kwa mtu unayemheshimu sana utasema ning zao, ning zao. Na kishikaji zaidi tunasema zao, zao. Muda wa mchana tunasema shau hao. Shau inamaanisha mchana, hao mwema. Shau hao. Jioni tunasema wan sheng hao, wan sheng hao. Na salamu ya usiku tunasema waan, lakini hii tunatumia pale tunapoagana, hasa hasa mida ya kulala. Waan, waan. Basi tuangalie maagano. Kwenye Kichina tukitaka kuagana tunatumia neno jian ambalo linamaanisha kuonana. Kabla ya jian ndio tunaongeza zile nyakati ambazo tunataka kuonana. Kwa mfano, ukisema zai ni tena. Kwa hiyo tukitaka kusema tutaonana tena utasema zai jian, zai jian. Ming tian inamaanisha kesho. Ming tian unataka kumwambia mtu tutaonana kesho, utamwambia ming tian jian, ming tian jian. Shukurani ni miongoni mwa njia za kuonyesha adabu, na hivyo basi tujifunze jinsi ya kushukuru. Xie xie, xie xie, na jibu lake inakuwa buyong xie, buyong xie au bukachi, bukachi. Na pia tunajifunza kusema samahani kwa kusema duibuchi, duibuchi, na jibu lake itakuwa meiguanshi, meiguanshi. Na sasa tukutane wiki ijayo ambapo tutaanza kujifunza maongezi rasmi ya Kichina na tukiulizana unaitwa nani? Zaijian.